Mimi nataka kuambia mzee mmoja pia anaitwa Riggy G, ambayo ameleta siasa mbaya kwa hii nchi. Tunatuma habari kwake. Tumekubaliana kwa kauli moja ya kwamba in 2027 yule hata tutachagua kama president ya hii nchi itakuwa William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ndio interest yetu iko. Wewe kama interest yako iko kwingine, wewe pambana na hiyo hali yako. Kama wewe unachunga mlima, sisi tunachunga hapa desert yetu. Interest yetu kama hii nchi iko kwa William Samoei Ruto. Na hii fitina ambayo unaeleza watu wako ya kwamba kama huwezi jenga DCP no, in Central Kenya or Mount Kenya or Mount Kenya West, na ukasema ya kwamba wale watajenga hiyo chama ingine ya UDA hawatakubaliwa hata agents wakanyange kwa hiyo area, na sisi pia tuko na region yetu, ajue namna hiyo. Ukileta hiyo fitina ya kusema hakuna kuchaguliwa huko, hata sisi tuko na nchi, tuko na region, tuko na kura, na pia tunaweza sema vile wewe umesema ya kwamba hakuna mtu kutoka chama ingine atakuja kukanyanga hapa kutafuta kura, vile wewe umesema huko. Scores ni the same. Kama wewe hutaki kwa watu wengine wakuja wapige kura ama wapate agents pale Mount Kenya, then hawatakanyanga Coast Province, hawatakanyanga Luo Nyanza, hawatakanyanga Rift Valley, na wewe ujue hivyo. Hapana leta fitina kwa hii nchi. Wewe leta ajenda yako, wewe kuja na ajenda yako, kuja na sera zako, kuja na plan yako ya kuimplement in the next 5 years of between 2027 and 2032. Ukileta fitina, hata sisi tunaweza leta fitina. Ukileta porojo, hata sisi tuko na porojo tunaweza leta. William Ruto ako na agenda. He is the only presidential candidate in this country in 2022 who came with an agenda through a manifesto. Na hiyo manifesto, after he won the election, he came up with a plan of implementation. Na hiyo plan ndio inafanya kazi. Wale wengine hawakuwa na agenda na hawakuwa na plan. There has never been in the history of this country that wiko mtu ako na kiongozi, ako na agenda na ako na plan ya kuimplement na ana follow through hiyo plan yake na hiyo agenda yake such that in 2027, by the time tufika 2027 election, ataleta scorecard yake kwa meza. Nimepromise SHA, universal healthcare, ndio hii. It was part of the better program, bottom up economic transformation program agenda. Every program that is being implemented kwa nchi leo, it is geared towards achieving better bottom up economic agenda. Ukiangalia housing ni mambo ya wale watu wako chini ndio wapate kazi, ndio wapate manyumba. Ukiangalia universal healthcare ni wale watu wako bottom kuwaleta juu so that they get quality healthcare. Ukiangalia mambo ya markets, the same, wale wako chini waletwe wapate a better working environment so wajiendeshe. Ukiangalia mambo ya investment kwa TVETs na technical colleges, it is geared towards achieving that agenda of bottom up economic agenda. Wale wako na agenda yao, leta tukague hiyo agenda ndo tusikize. Hapana propaganda, hapana mambo ya tribalism, hapana mambo ya fitina, na hatutakubali fitina hii nchi. This country is more important than any individual.